Kufuatia changamoto ya athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye maeneo ya ukanda wa bahari ya Hindi wilayani Mkinga mkoani Tanga, serikali inatarajia kupeleka mradi wa shilingi milioni 400 ili kudhibiti athari za mabadiliko hayo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Dr. Ashatu Kijaji, wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi wilayani Mkinga.
Naomba niombe sana sana sana, tutunze mazingira yetu, tuiangalie miti yetu. Mabadiliko ya tabia nchi hayajawahi kutuacha salama, na muda wa kuchukua hatua ni sasa, kwa sababu tukiendelea kukata miti maji yataendelea kutusogelea. Lakini sisi Watanzania sio wageni. Mwaka jana tumeona tatizo lililowakumba wenzetu kule Hanang', tumepoteza Watanzania. Ni kwa sababu ardhi yetu tumeivamia sana, miti yetu tumeikata sana. Tukikata miti basi hata mvua tutapata ambazo hazitabiriki, aidha tusizipate kabisa au tuzipate nyingi ambazo zinachosha udongo wetu na hatimaye unaweza kutuletea maporomoko. Lakini kwa sisi ambao tuko karibu na bahari, bahari yetu inazidi kututafuna. Kwa lazima tulinde kingo za bahari, na sisi tumeleta mradi huu hapa Mkinga ili kwa pamoja tusimamie na tulinde kingo zetu za bahari, lakini tulinde misitu yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Buriani ameeleza namna ambavyo ushiriki wa wananchi katika kudhibiti uharibifu wa mazingira ikiwemo rasilimali za bahari.
Eneo la Moa la Mwaboza ni katika maeneo ambayo sisi tunajivunia kwamba wanaendelea kufanya kazi kubwa sana utunzaji wa mazingira. Tulikuwa na changamoto kama katika taarifa ya awali ulipofika ofisini, nilikwambia tulikuwa tuna changamoto ya uvuvi haramu, na wavuvi wengi wanatoka pia katika maeneo haya. Tuliitana ofisini tukakubaliana tufanye uvuvi ambao hautatumia makokoro, hautatumia mabaruti, hautatumia mabomu. Na kwa hakika waliokuwa na vifaa hivyo walijisalimisha, wakasalimisha ofisini zaidi ya wavuvi 100. Na wenzetu wametueleza kwamba katika kipindi hicho hatujatokea tena uvuvi wa kutumia mabomu.
Waziri Dr. Kijaji yuko mkoani Tanga kwa ziara ya siku mbili ya kukagua miradi ya maendeleo pamoja na mikutano ya hadhara na wananchi waliopo katika wilaya za Tanga, Mkinga, Pangani na Muheza. Amina Omar, Daily News.